لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, yeye Mungu ndiye ambaye alimtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili idhihiri juu ya dini zote, hata kama watachukia washirikina. Aya hii wanavyoni wanasema hadha taakidun, aya hii inaonyesha kutilia nguvu Mwenyezi Mungu liamri risala, kuhusu jambo la utume, wa shaddin liizarihi, na kumtilia nguvu zaidi kwa jambo lake na dini yake, kama yaqulu al-insan, kama mfano anavyosema mwanadamu, liamrin yashtabihu, kwa jambo ambalo linatatiza kwa wengine, wayaqul, na akawa huambia hawa watu wengine ambao wametatizika, wamekosa ufahamu kuwa hili jambo ni vipi. Wayaqulu, naye akasema ya kuwa ana fa'altuhu, mimi ndiye niliyefanya. Sasa ni kutilia nguvu na kuwatoa shaka wale wenye wasiwasi na kuchanganyikiwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaambia wanadamu ya kuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alomtuma ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia sisi ili tujue, huwa alladhi, ya kuwa yeye Mungu arsala rasulahu, amemtuma mtume wake. Huyu mtume hakuja tu wala kuletwa na mwingine, bali Mungu mwenyewe ndiye aliyemtuma. Bilhuda, kwa uongofu, Faman yakdiru ala muarabatihi, basi ikiwa kuna awezaye kumletea upinzani na kumpinga na kuuondoa huu utume, falyuarif, basi alete upinzani wake. Mungu anazungumza kwa lugha ya mkato ya kuwa mimi, enyi wanadamu, enyi Makureshi, kaeni mukijua huyu Muhammad niliyemleta ni mimi, mimi ndiye mlemleta. Musijitie wasiwasi wala kuweka vishindo na upinzani. Na ikiwa hamna budi mwataka kufanya inadi ili mumpinge, basi haya mpingeni, ikiwa mutaweza. Lakini ikiwa mutaweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na kitu, atakalo hulifanya tena vile atakavyo na wakati atakao na mahali apatakapo. Na ndipo ukaona ameonyesha nguvu zake na ushindi wake na uwezo wake, akaonyesha nguvu kwa Firauni. Firauni ambaye kila mtu akitajwa hujua kwamba ametajwa mtu jabali, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu na matakwa yake yakawa vile vile atakavyo yeye. Watoto wote wauawe watakaozaliwa, kisha ikabadilishwa ikawa mwaka mmoja wauawe, mwaka mwingine waachiliwe. Mungu kaonyesha nguvu zake, kazaliwa Musa katika mwaka ambao imepitisha auawe. Isitoshe, mahali apatakapo yeye, ikiwa ni ndani ya Misri, mahali anapopataka yeye kwenda kulelewa katika nyumba ya Firauni. Hili amelionyesha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na matakwa yake na nguvu zake. Na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyesha matakwa yake, na kwa Nabii Allah Isa alayhi salam akaonyesha nguvu zake. Sasa awaambia kwamba nyinyi ikiwa mwataka kuleta upinzani, leteni; mwataka kuleta inadi, fanyeni. Mimi ndiye niliyemtuma na hakuna mwenye kuzuia utume ambao nimeuleta mimi. Huyu ni Ibn Atiya ameyaeleza maelezo haya kwa lugha hii. Kisha baada ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemtuma mtume, hapana budi kupatikane wale ambao wanalifanya kwa utiifu hili. Hawa wanapinga, lakini kuna na wema wenye kukubali. Ndipo ukaona mwenye kutumwa kwanza akawa na imani ya hilo, kuwa yeye ni mstahiki wa hilo. Ndiyo utaikuta Qur'ani inatuambia amana rasulu bima unzila ilayhi, ameamini mtume kwa kile ambacho ameteremshiwa. Sio kwamba amekuja kimzaha mzaha, anajua alichokibeba ni cha urongo. Kwanza kile alichoteremshiwa ameamini yeye. Walmuminuna, na waumini, kullun amana billah, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi. Kullun amana billahi wa malaikatihi, wakamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutenganishi Baina ya mmoja kati ya mitume yake. Kwa wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia kuwa yeye ndiye aliyemtuma mtume, tukaletewa aya hii ili na sisi tuthibitishe kwamba twaamini kweli. Kwa neno hili tukisema pamoja ya kuwa la nufarriqu baina ahadin, hatutenganishi wala kufarikanisha baina ya mmoja minhum, kati yao hao mitume wote tunakubali ni mitume wa Mwenyezi Mungu na tunamwamini kuwa Mtume Muhammad pia ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waangalie Mayahudi walipokuwa wanainadi na usumbufu wa kuamini katika swali walilomuuliza Mtume ili waweze kujitoa katika kwamba sisi twapaswa kumwamini Muhammad, wakamwambia tutataka utuambie Jibrili, tutataka utuambie ni nani akuleteaye wahi, ambapo huyu ndiye in charge wa wahi kwa mitume wote. Wakaliuliza swali hili ili wapate kile kipengele cha kumkataa mtume. Walipomuuliza swali hili, jawabu alilolitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Jibril, anayekuja kwangu kuniletea wahi ni Jibril. Wakaona nafasi ya kumkataa Muhammad tushaipata. Ni ipi? Jibril. Jibril ndiye anayekuletea wahi, aduuna, adui wetu ambaye atupiga sisi vita. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya inayoeleza huku ikisema, qul man kana aduwan li Jibril, sema ewe Muhammad kuwaambia wao yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye ni adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbik, huyo Jibrili ambaye wamuona ni adui kwa wao, basi Mwenyezi Mungu amemteremsha Jibrili kuja kwako kukupa maneno ambayo umeyabeba katika kifua chako. Fa innahu nazzalahu ala qalbik biidhni, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu. Wasisimame wakadai kwamba huyu Jibrili ni adui yetu, huyu Jibrili atupiga vita, atangamana na wengine kutupiga sisi. Jibrili ni kweli huingia katika vita, lakini ni vita aina gani anavyoingia Jibril? Na malaika wengine huingia katika vita wakati wanaingia katika jeshi la Waislamu. Sasa wewe ukiwa uko katika jeshi la makafiri utapambana na vita vya Jibril? Kwa hivyo hapa wao wanajibaini wazi kuwa wao makafiri, si waumini. Kwa hivyo kama ambavyo huko Jibrili ametupiga vita, na hapa sisi twakwambia tayari tuko vile vile katika imani ya kikafiri, hatutaki kukuamini wewe. Katika kitabu kinachosema Rawdatul Anwar fi Sirati An-Nabii Al-Mukhtar, ndani ya ukurasa wa 125 inaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyojaribu kuwaelezea watu kuwa yeye ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu na namna makabila yalivyomkataa. Lakini kabla hatujataja haya, ili kuonyesha kuwa mtume mwenyewe kaamini na mitume wengine wakamwamini, rudia katika kisa cha Isra wal Miraj, utapata dalili iliyo wazi Kuonyesha kuwa Mtume Muhammad ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad aliyechukuliwa Maka usiku akafikishwa Baitul Maqdis kipindi hiko cha usiku, fasalla bil anbiya, akasali na mitume kuwasalisha kiwa yeye ni imamu. Thumma urija, kisha akapandishwa ila samaa, mpaka mbinguni, ili uone kwamba mitume walimwamini Mtume Muhammad pia kuwa naye ni mtume mwenzao. Katika hali kama hii, angalia mtume katika kila mbingu aliyokuwa akifika akikutana na mtume, maneno yalikuwa ni yapi? Wakifika katika mbingu, Jibril pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakifunguliwa, wakipita, wakikutana na mtume ambaye yuko katika mbingu ile, alikuwa mtume yule akiuliza ni nani, ni nani, akielezwa na Jibrili, huyu ni Muhammad, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwisho yule mtume alikuwa akisema marhaban, marhaban bin nabii, karibu na pongezi kwa mtume aliyetumwa ambaye ni mkarimu. Uwingu wa mbingu ya kwanza akaambiwa hivi wakati anapokelewa na Adam alayhi salam, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, kila mbingu anayofika anaambiwa marhaba. Na anaambiwa na nani maneno haya? Na mtume mwenzake yule ambaye yuko pale, akipita kwa Adam, akipita kwa Idris, akipita kwa kina Yahya, akipita kwa kina Isa, akipita kwa Musa, akipita kwa Ibrahim, kote alipopita Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aambiwa marhaban bin nabii, kuonyesha kuwa mitume wenyewe walikubali utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni haya haya aliyoyasema Mwenyezi Mungu, ikiwa mtu ataka kupinga apinge. Midomo iliyokuwa mema, midomo ambayo yatemka kheri ishakubali ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Je, hii midomo yenu wengineo ambayo tanajasat bilkufri, ilonajisika kwa maneno ya kufru, itadhuru nini ikipinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna madhara yoyote ambayo wanaweza kuleta, wala hawezi kumfanya mtume asiwe mtume kwa kukataa kwao. Watu wamekataa kutoka zamani mitume waliotangulia, haikuwafanya wale mitume waliotangulia kuwa si mitume. Wengine wakawaua, kama Mwenyezi Mungu anavyowalaumu Mayahudi kitendo walichokuwa wakikifanya. Wengine wakawakanusha na wengine wakawaua. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, baadhi yao mukawakanusha na baadhi yao mukawaua. Je, hawakubakia kuwa mitume pamoja na kuuawa? Mazalu rusulullah wa mazalu anbiyaullah, hawakuacha kuwa rusulallah wala hawakuacha kuwa anbiya Allah. Bitakdhibikum wa biqatlikum, kwa kuwakanusha kwenu na kwa kuwaua kwenu, walibakia vile vile ni mitume. Tumetaja hiki kitabu Raudhatu Al-Anwar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia mifano ya kupeleka dawa yake na kuwaeleza watu kuwa yeye ni mtume katika mausimul hajj, katika msimu wa haji, kama tunavyojua watu walikuwa wakimiminikia Maka.
Kutekeleza ibada ya haji kwa namna ambapo wao walikuwa wakihiji wakati huo, na mara nyingi watu walikuwa hutoka mapema kabla ya kufika katika Al-Kaaba, wakawa wako sehemu nyingine za masoko zilizoko soko ambazo ziko karibu na Maka. Tarikhi inaeleza ya kuwa katika mausimul hajj, na tunajua al-hajju ashhurun ma'lumat, ni miezi fulani inayojulikana. Basi watu walikuwa wakimiminikia Maka, lakini kabla ya kuingia Maka wakiingia katika masoko yaliyoko karibu na Maka. Miongoni mwa masoko ambayo walikuwa wakiyashukia masoko hayo ni soko Uqab, soko maarufu hili la Uqab, ambalo walikuwa watu wakishukia hapo katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, jamaa wakishukia hapo ila 20, mpaka tarehe 20. Mfungo pili ukianza, wanashukia katika soko hili mpaka tarehe 20 ya mfungo pili. Inapofika tarehe 20, wakiondoka soko hili wakenda katika soko jenginelo ambalo pia liko karibu nalo ni soko la Dhilmajan Majinna, ni soko jingine walilokuwa wakikusanyika hapo ila nihayati shahri, mpaka umalizike huu mwezi wa mfungo pili. Wametoka mwanzo wa mwezi wakabakia katika soko la kwanza mpaka tarehe 20, kisha wanaondoka wanakwenda katika Dhilmajinna wakakusanyika hapo mpaka kumalizika huu mwezi. Wanaikurubia nini? Al-Kaaba. Mwezi ukimalizika wanaondoka katika soko hili wanakwenda katika soko la Dhilmajaz, nalo hapo wanakaa kwa muda nao ni mfungo tatu shaanza kuanzia tarehe hiyo mpaka tarehe 8 ambayo inajulikana kuwa ni yaumu tarwiya. Wakiondoka hapo wakienda tarehe 8, ikifika tarehe 8 ndipo wanaingia katika mji wa Maka ili kufanya shughuli zao za haji. Angalia makabila alopambana nao kwa muda huu ambao watu walikuwa wakija Maka. Kumetajwa makabila kadhaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana nao na akawapa habari ya dini yake na kuwaeleza kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipambana na kabila au ukoo wa Bani Amir, akapambana na Muharib, ni ukoo nao, Fazara nao ni ukoo pia huo katika jamii hii au kabila hili la Waarabu. Akapambana na Ghassan, kabila la Ghassan, wa Murra, Banu Murra al-Hanafiya al-Anifati, Sulaim, akapambana na kabila la Sulaim, wa Abbas na kabila la Abbas, Absi, wa Nasr, wa Bakar, wa Kalb na Nasri, ukoo au kabila la Bakar na Nasri, wa Kalbi na vile vile kabila la Bani Kalbi, wa Haritha na Bani Haritha, wa Adra na Bani Adra, wa Hadharima na Hadharima. Haya yote ni makabila alikutana nayo akiyafikishia risala aliyopewa min qibali nafsihi, Kutoka kwa nafsi yake akiwaeleza habari hizi ya kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimekuja na dini ya Kiislamu. Lakini haya yote kila anayemlingania alikuwa na vikwazo zake kumwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wanaokataa moja kwa moja kwa kuwa sisi hatuwezi kukuamini kwa sababu tuna miondoko yetu na mambo yetu ambayo tumeyazoea kuyafuata, na wakamletea uslubu tofauti wa kukataa kumfuata yeye. Faminhum, miongoni mwao, man radda alayhi raddan jamila, kuna waliompa majawabu mazuri. Wa minhum man ishtarata, na miongoni mwao kuna waliompa masharti. Sharti walompa baadhi yao ni kwamba ikiwa wataka tukufuate, basi twataka ni cheo gani utatupa sisi katika kabila letu. Yani kama vile wanasiasa, rais ataka urais basi atalifuata kabila hili, afuate kabila hili, kuwe na mkataba, sisi utatupa nini? Cheo gani kikubwa? Utatupa spika sisi? Utatupa waziri sisi? Makatibu wakuu utatupa wangapi sisi? Mabalozi utatupa wangapi? Yani wakawa wanampa masharti Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi ikiwa tutakuamini utatupa cheo gani katika uongozi? Hili ni moja ambalo kwa wao walikuwa ni vizingiti wamwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakawa humwambia katika huu uongozi tuambie, baada ya wewe utamchagua nani? Kana kwamba huu utume ni wake, akiondoka amrithishe mwingine. Baada ya wewe tunataka tujue ni nani. Na wengine wakawa wanasema si tungelikuamini, lakini wewe wapigwa vita nyumbani kwako, wewe wapigwa na familia yako. Ingelikuwa familia yako yote imekufuata na sisi tungekufuata. Jamani, hii haki kwenda kwa ukoo? Haki haiendi kwa ukoo, wala si mwanzo mtume kupingwa. Leo mumweke Mtume Muhammad kizingiti kuwa wewe hatuwezi kukufuata kwa sababu familia yako wanakupinga, kwa sababu kuna Abu Lahabi hapo ambaye ni ammi yako, kuna wana wa Abu Lahab ambao ni ibnu ammi na wengineo wengi katika familia yako wanakupinga. Kwa hiyo hatuamini kuwa wewe ni mtume, wala hatuwezi kukukubali kuwa wewe ni mtume kwa sababu ya familia yako. Mipango ya Mungu haiendi hivyo, kwani haiwezekani. Mfano, family ikawa chafu kabisa, matendo yake machafu, Mwenyezi Mungu akatoa kiumbe ndani ya familia ile ambaye atakuwa ni mzuri zaidi. Ni kina baba wangapi ambao pengine tabia zao zilikuwa ni chafu, lakini Mwenyezi Mungu akawajalia wakazaa watoto wema? Ni kina mama wangapi ambao wanafanya ufisidifu na uchafu wao pengine na tabia zao, Mwenyezi Mungu akajalia mama huyo huyo akazaa mtoto mwema. Hiki si kipimo cha kumwekea Mtume Muhammad na kuwa ni kizingiti, huwezi kuaminiwa wewe maadamu kuna watu katika familia yako wanakupinga. Makureshi hapa walikuwa wataka kuonyesha hilo inadi tu, kwa sababu picha iko mbele, imetangulia. Kuna Nuh alayhi salam, mwana wetu waza mtume kwamba ni ammi yake, Lakini Nuh mwanawe wa damu yake kampinga. Je, alikuwa si wa kuaminiwa Nabii Allah Nuh? Kwamba mtume gani wewe ushindwa kumwongoza mwanao? Na haya maneno tunayo mara nyingine huwa kabili mpaka mashekhe, shekhe gani, piga kelele, piga kelele, langalia litoto lako lile limpotea. Si kipimo, akipotea basi tutakuwa ni jahala imefika, kwa sababu ikiwa mzee amejaribu na mtoto mwisho akapotea, itakuwa ni hivyo hivyo, haiwezi kuwa hati huyu si shekhe. Au pengine kijana awe mwema, baba awe mbaya. Au baba, dawa gani unapaka muongoze babako kwanza? Haiendi hivyo. Kwa hivyo tarehe iko wazi ya kuwa ikiwa nyinyi mwamfanyia mtume hili na kumwekea kikwazo hiki, kuna Nuhu alitangulia huyo. Kisha pale pale si picha ilikuja pia ya kina Abu Jahl. Nani asiyejua uovu wa Abu Jahl? Uovu mkubwa aliokuwa nao, lakini kazaa mwana ambaye naye alianza ubaya mkali, kisha Mwenyezi Mungu akamgeuza akawa ni katika makamanda wakubwa wa Kiislamu. Huwezi soma tarikhi bila ya kujua kamanda huyu Ikrima bin Abi Jahl. Ikitajwa makamanda wa Kiislamu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima Ikrima naye atajwe. Ikiwa kwanza kutatajwa Khalid bin al-Walid, kutajwe kina Saad bin Abi Waqas, kutajwe kina Abi Ubaida, utakuta na Ikrima naye wafuatia. Sasa vikwazo hivi walivyomwekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hatukuamini mpaka wewe uwe na familia yako nayo imekufuata wote. Wa minhum man radda alayhi raddan kabiha, na wengine wakamrejeshea jawabu mbovu. Wakana Banu Hanifa, hawa Banu Hanifa wakawa ni kikundi cha Musailamatul Kadhab, wakawa ni kikundi cha Musailamatul Kadhab. Wao angalia, wao pia walifanyiwa dawa na Mtume na wakapinga, mwishowe wakawa wamemfuata Musailamatul Kadhab, yule aliyekuja kudai utume, na ilhali mtume uko hai, yeye akawa anajulikana anadai utume. Hao kina Banu Hanifa, na wao ndio waliorejesha jawabu mbovu kabisa kuonyesha sisi hatuwezi kukubali wewe. Sasa kwa hali kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha namna ambavyo mitume wake au mtume wake sallallahu alaihi wasallam ataendelea kufaulu hata kama nyinyi mtampinga. Akaja kwa makabila tofauti mengineyo yakaweza kumkubali, ambapo Maka ikawa ndiyo nchi na jiji pinzani zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia msije mkaona kwamba Mtume Muhammad amejileta mwenyewe. Mungu ndiye aliyemleta, la ghairahu, hakuna mwingine yoyote aliyemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu ndiye aliyemleta, tena bilhuda, akamleta kwa uongofu wa dini alhaqi, na dini ya haki, wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu tawalla ala fi'li, ndiye aliyetawala tendo hili la kumleta, fi'lihi, kulifanya tendo hili la kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yastati'u ahadun, hakuna anayeweza yoyote an yuzilahu, kumuondoa yeye pale alipomleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Tafsir ya Ibn Uthaymeen Juzuu ya 14 ukurasa wa 225 inataja hivi: thumma dhakara, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sababa dhuhuri, sababu ya kudhihiri na kushinda dini hii, walintisar, na kushinda lidini hii dini alislami ya Kiislamu, ni kwamba ni sababun hissiyun, ni sababu ambayo ya hisia kabisa, wal ma'nawiyu, na sababu ya kimaana. Qala faqala, akasema Mwenyezi Mungu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu, bililmi, yani alhuda alilm annafi, elimu yenye manufaa. Na ukitazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na elimu yenye manufaa. Haithu akhraja an-nas min adh-dhulumat, haithu akhraja an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, namna alipowatoa watu katika giza, dhulumatul kufr, giza la ukafiri, ila nuril huda, kuwapeleka katika nuru ya hidaya, nurul Islam, ambayo ni nuru ya Uislamu. Wal amali salih, na amali njema. Giza la ukafiri ni shirki zilizokuweko. Fannasu kanu yaabuduna al-awthan, watu walikuwa wakiabudu masanamu, wana masanamu katika Alkaaba na wengine wameweka masanamu katika majumba yao, mpaka wakionyeshwa picha ambazo akili zenu ni mbovu kuwaabudu hawa masanamu, lakini wakawa bado. Na akawaleta katika mwangaza wa amali njema. Amali njema ni hizi ambazo zilionyesha mabadiliko. Fa innahum kanu yadhlimu alqawiyyu aldhaifa, walikuwa miongoni mwao mwenye nguvu akimdhulumu dhaifu, mnyonge alikuwa hana haki mbele ya mwenye nguvu. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume rehma na amani zimshukie, akaweka haki kuwa sawa, kila mmoja apate haki yake. Mnyonge asidhulumiwe haki kwa sababu ya unyonge, na mwenye nguvu asidhulumu haki kwa sababu ya nguvu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal amal salih, na amali njema ambayo ilikuja baadaye watu walipokuwa wamekatana, wakaja wakaungana. Watu waliokuwa wakimwaga damu wakaja wakaihifadhi damu, miji ikabakia katika amani. Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Katika Tanwir al-Adhan juzuu ya 4 ukurasa wa 305, Mwenyezi Mungu anaposema arsala rasulahu, mwenye kitabu hiki asema rasulahu, rasulahu, mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bilhuda, akamleta kwa uongofu. Alhuda bilquran, akamleta kwa Qurani, yani akamleta akiwa na Qurani, au almujiza, au miujiza. Bilhuda bimaana ma bihi min alihtidai, yale ambayo anayo kutokana na uongofu, kuongoza watu. Na uongofu alionao wa kuongoza sio hidayatu tawfiq, bal hidayatu dalala, ni hidaya ya kuelekeza na kuonyesha ni wapi penye uongofu. Ama tawfiq, ama ile hidaya ya tawfiq ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Manake tungelikuwa tunasema hidaya yote anapewa yeye, ameimiliki yeye, hoja zingelisimama, mbona Abu Talib hakusilimu?
Na alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitihani mikubwa Mtume ilikuwa imemkabili. Mtihani wa ammi yake Abu Lahab alokuwa mpinzani na aliyeanza kumlaani kabla ya kulaaniwa na wengine. Kisha mtihani mwingine ni mtihani wa ammi yake, kipenzi chake, mtetezi wake, kwa kuwa pamoja na yote na utetezi wote anaomfanyia, lakini hakusilimu mpaka mwisho wa maisha yake. Mtume alia amwambia, silimu, sema la ilaha illa Allah, kilma hiki mimi nitasimamisha hoja ya kukutetea. Falam yantiq, hakulitamka hili, na akabainisha wazi ala millati Abdul Muttalib, akamwambia mimi niko katika mila ya Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yatokwa na machozi kwa kipenzi chake ambaye yuamrai asilimu, mtetezi wake, lakini amwambia mimi nitabakia hapa hapa katika mila ya Abdul Muttalib. Ndipo alipopandwa pia na hamasa, akasema kuwa nitakuombea maadamu sijakatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya ya kuwa ma kana lilmu'minina an yastaghfiru lilmushrikina, haikuwa kwa waumini kuwaombea mushrikina, yani kuwaombea maghfira, an yastaghfiru lilmushrikina min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao hawa waumini, annahum min ashabi nar, kuwa wao ni katika watu wa motoni. Ikawa Mtume amefungiwa mlango hapa wa kumwombea dua kafiri, dua ya maghfira. Kwa hivyo ilikuwa ni mtihani mwingine uliokuwa umemkabili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dinul haqi, na dini ya haki, wanasema mabihi, yale ambayo anayo min al-ihtida, kutokana na uongofu, ila siratul mustaqim, katika njia iliyonyoka. Ndipo Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume akimwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ipi? Tariqul Islam, njia ya Uislamu. Mwenye Tafsiri al-Kabir ukurasa katika juzuu ya 15 ukurasa wa 299 asema wa fil ayati thania, yani aya ya pili baada ya aya ya kwanza tulokuwa tukiisoma juzi na jana, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim. Na ya pili ni hii ambayo tunaisoma, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda. Asema katika hii aya ya pili dhikru rasul, kuna kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal irsal, na kutumwa kwa mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia kutumwa, wa dinil haqi, pia kuna utajo wa dinil haqi, dhalika manziluhu au manzilatuhu alazima, hiyo ni daraja yake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo daraja ya utume iliyotajwa ni daraja kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale ukaona kuna baadhi ya sehemu Mtume ameeleza kuwa yeye ni kama sisi, lakini kuwa kama sisi ni kama sisi kiumbe, ni mwanadamu, husikia njaa, husinzia, hulala, lakini kuna mahali daraja ambayo Mwenyezi Mungu amempa, fala nastati'u, sisi hatutaweza ati kutaka kujisawazanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haipasi. Ndio hapa huyo akasema kuwa hiyo ni daraja yake kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahia, na katika daraja hiyo Ndipo hapa sasa kunapatikana i'tiraf kwa hawa wabaya ambao walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ala Allah na kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu anayefanya hivi, hawa waliokuwa wakimpinga Mtume, usione kwamba ni kupinga kwa ukafiri tu ulioko. Kuna baadhi ya vitu ambavyo au ugonjwa ambao uko kwa baadhi ya viumbe, kama ugonjwa ulioko kwa Mayahudi mbele ya waumini au dhidi ya waumini. Ugonjwa wao ni upi walionao? Ni kwamba wao watamani tuwe makafiri kama wao. Wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Usikia ugonjwa sasa huo, wanatamani watu katika ahlul kitab lau watawarejesha nyinyi kutoka baada ya kuamini kwenu murudi katika ukafiri. Kufari. Kwa nini wataka murudi mwe makafiri? Hasadan, wana ugonjwa wa uhasidi. Min indi anfusihim, kutokanao na nafsi zao. Sasa na kwa Mtume Muhammad huu upinzani ulikuwa ni upinzani mwingine wa hasad. Na mtu anapokuwa na upinzani wa hasad au tabu ya hasad kumfanyia mwenzake, huwa ana picha moja mbaya sana. Sikiliza haya maneno, asema mmoja katika mashairi washairi, ala qalla liman dhalla li hasida, hajafikia kupunguza yule ambaye amebakia kuwa ni hasidi yangu. Atadri, kwani wewe hujui? Ala man asata, au wajua umemfanyia nani ubaya kwa huo uhasidi? Wewe unapokuwa hasidi wa kiumbe mwenzako, huwa wajua huo uhasidi ni tabia mbaya na uovu umemfanyia nani? Dhalika, nasema asata ala Allahi fi fi'lihi, wewe huwa umemfanyia ubaya Mwenyezi Mungu kwa tendo lake alilolifanya. Mwenyezi Mungu kamneemesha Muhammad kwa kumpa utume, wewe wamhusudu kwa utume alionao. Mwenyezi Mungu kakupa wewe neema akakufanya mu'min, wewe kafiri, wafanya hasad, wachukia na kumfanyia ubaya mwanadamu aliopewa neema ya uumini. Kwa hivyo hujamkosea yule ambaye amepewa ile neema, bali umemkosea yule ambaye amepeana neema ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kaannahu, ni kama kwamba yeye kiumbe, lam kaannahu, kana kwamba yeye huyo au wewe, lam yardha, hakuridhika, lima lia ma wuhiba, kwa lile ambayo mimi nimepewa. Kwa hivyo unaposimama kumhusudu mtu, wewe hukuridhika neema ile aliyoileta Mwenyezi Mungu, wamkasirikia Mungu, hukumkasirikia ile kiumbe. Kwa hivyo na makafiri wanapofanya upinzani huu kumpinga Mtume Muhammad na kuwapinga waumini, wakawa watukivu. Kwa hivyo wao wanamfanyia uovu Mwenyezi Mungu kwa sababu neema ya Uislamu alowapa nani? Ni Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Wa lianna alhasidina, na kwamba mahasidi wengi lirasuli wa mtume, mahasidi wengi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kana akthar min Quraishi wa humul mushrikuna, mahasidi wa mtume wengi walikuwa katika Makureshi, na Makureshi hao ni Makureshi walokuwa mushirikina, si Makureshi Waislamu, ndio waliokuwa mahasidi wa mtume, Makureshi mushirikina.
Hili ndilo lililowafanya wasiweze kumwamini mtume kwa sababu ya uhasidi. Na jana tulitaja tendo la Abu Jahal alipoulizwa kwa nini wewe huamini, alisema tangu lini ukoo wetu au jamii yetu kuwafuata kina fulani. Sasa ile neema ya uongozi wamepewa na Mwenyezi Mungu, kwa nini wewe useme tangu lini? Ni mpango wa Mwenyezi Mungu, usipingane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo tulivyojaliwa kuyaeleza kuwa Mwenyezi Mungu alimtuma mtume wake na mtume akatangaza, akawaeleza wenye kuwaeleza, na wakampinga waliompinga na wakamwamini waliomwamini. Lakini Mwenyezi Mungu asema baada ya kuwa arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli, ili idhihiri kushinda dini zote, walau kariha almushrikuna, hata washirikina wakichukia, itadhihiri na itadhihiri, na baadaye itakuja dhihiri, kusibakie yule ambaye anamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo baadaye ndiyo kije kisimame kiyama. Tutakomea hapa, tumwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuliyoyazungumza yawe ni yenye kutufaidisha hapa duniani na kesho akhera. Ikiwa kuna swali la